Unajisikiaje ukipigiwa na mtu wa namna hiyo? Umeacha kazi zako, umeacha vitu gani? Ulikuwa unafanya kazi kwenye kompyuta, hata umesahau na kusave na kimbilia simu. Ulikuwa unafanya vitu, unafikiri kuna simu ya maana inaingia, alafu mtu anasema nilikuwa namaliza muda wangu wa cheka time. Ndio hii watu wanakuja kanisani kama cheka time, maana najua akibaki nyumbani majirani watasema, he, siku hii umerudi mbele, umerudi nyuma, mbona wewe hujaenda kwenye ibada? Siku kwa anaamua kuja tu muda wa cheka time. Tunakutaka muda wa salio, ule muda ambao watu wanakuwa busy na kazi, wewe unasema kazi zisimame kwa muda ili niende nikamwabudu Mungu wangu, niende nikakutane naye, niende akaseme na mimi. Huo ndio muda Mungu anaheshimu. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume 3, ule mstari wa kwanza, anasema Petro na Yohana wakakwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Muda ambao wengine wako busy, wao waliamua kuahirisha shughuli waende wakaabudu. Na uzuri wa Mungu, muda wake wa kukaa naye, hatuna naye masaa mengi. Mmekaa sana naye matatu, muda mwingine wote amekuacha ufanye shughuli zako, ufanye utafute mkate, lakini muda wake wa ibada umheshimu. Sasa wako watu hawana habari na huo muda. Ukimkuta kanisani anataka maombi, anaumwa, hapo ndo anakuja aombewe, akiwa mzima aende, na akishapona hamtamuona tena, anasubiri magonjwa mengine. Yakishampata ndo aje atafute mtumishi, ndo aje atafute maombi. Nimesikia wanaombeaga pale Kijitonyama. Hatuombei wagonjwa tu, tunawahubiria na wazima, nao wakutane na neno la Mungu, wakutane na uzima. Unajua, ukija kwenye ibada kwa sababu ya matatizo yako, maana yake unataka kutuambia umeligeuza kanisa ni mganga wa kienyeji ambaye akusaidie kwa mambo yako ya kimwili, alafu uende zako kaendelee na dhambi zako. No, tunamwabudu Mungu kwa sababu ni baba yetu. Tuwe wazima, tuwe wagonjwa, lazima tuitafute ibada, lazima tutafute kanisa. Hatutafuti kanisa kwa sababu ya matatizo. Angalia jirani yako, muulize kilichokuleta hapa nini? Ni kumwabudu Mungu au una matatizo umekuja ukishaombewa do? Unajua maana ya maombi, tunakuombea afya yako iwe kamili ili upate nguvu ya kuja kumwabudu Mungu. Ndio tafasiri yake. Umtumikie Mungu ukiwa na nguvu. Kama kuna mateso, kama kuna rana, kama kuna mikosi, tukuombee iondoke, uwe free, umtumikie Mungu kwa uhuru zaidi. Lakini sio tunakuombea ukishapata nguvu unasema nafuu Bwana, yani miguu ilikuwa inaniuma sana, nilikuwa nashindwa kwenda hata baa. Ameshaniombea sasa pombe zitanikoma. Wameniombea nilikuwa dhaifu mpaka nakosa wanawake, saizi na afya kamili. Yaani unataka kumfanya Mungu, yani yeye ni wa kukusaidia tu alafu wewe huna habari naye. Rafiki, mheshimu Mungu ukiwa hai. Mheshimu Mungu ukiwa na uzima wako. Mheshimu Mungu ukiwa na afya yako kamili. Na yeye ataendelea kuitunza na kuilinda afya yako katika jina la Yesu. Ataendelea kuzibariki kazi zako, ataendelea kubariki biashara zako, ataendelea kuilinda miradi yako, kwa sababu anajua kupitia ile miradi unamheshimu Mungu aliye juu. Kupitia mapato yako yanakusogeza kwa karibu na Mungu. Vile Mungu anavyokupa na kukulinda na kukutunza ndio vinakufanya uwe karibu naye.